Mama Ivan, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Safi.
Umeanza kuwa una trend sasa hivi, yani umeanza kuwa superstar na wewe kupitia ROMA baada ya kutekwa, na sasa hivi pia tumeona unatambulisha ngoma yake. Kwanza tuanze na kutambulisha ngoma. Ni kitu ambacho ulijifikiria mara ngapi baada ya kuambia sasa wewe ndio unaenda kuitambulisha ngoma mpya ya ROMA?
Kiukweli nilijifikiria usiku kucha. Maana nimeambiwa jana ghafla kwamba kesho ukafanya hichi na hichi na hichi. Nikaifikiria kwa sababu sijawahi kufanya hivi vitu kiukweli. Ndio kwa mara ya kwanza na introduce nyimbo ya mtu. Unajua kuintroduce nyimbo ni kipaji na vipaji wamezoea wenyewe waimbaji. Kwa ni shughuli kwanza unaenda kukutana na watu tofauti. Nikaifikiria sana. Kwanza nilikataa. Baadaye akaniomba akaniambia hamna jinsi, mimi sipo, fanya hivi na hivi, naomba sana. Nikaona ngoja nijaribu. Ndio maana niko hapa. Ila nilifikiria sana kwa muda mrefu.
Okay. Na baada ya kuitambulisha leo kwa mara ya kwanza, ulionaje?
Yaani katika kutambulisha kwangu, mbona kitu ambacho kinawezekana. Yaani nimeona kawaida. Mwanzo nilikuwa na hofu kiukweli. Naweza kweli naenda. Lakini baada ya kufanya hicho kitu nimeona ni kitu cha kawaida, kumbe naweza. Kumbe hivi, okay, basi.
Okay. Na baada ya kuitambulisha ngoma, kuna hamu yoyote labda ilikupata na wewe kufanya muziki?
Hapana, si hicho kipaji sina na wala sifikirii. Na wala sihitaji kuwa msanii wa muziki kwa kweli. Siwezi. Yaani sina hamu yoyote ya kuwa msanii wa muziki.
Okay. Maisha sasa hivi ambayo uko nayo sasa hivi watu wengi wanakufahamu tofauti na awali hapo ilivyokuwa. Umekuwa unafahamika zaidi, watu wengi hata kwenye mitandao na nini tunaona. Hii hali inakupa wakati gani mgumu au inakupa wakati gani mzuri?
Kwa kweli, kwa wakati mgumu unaupata. So ni mtu wa kawaida, najichanganya, maisha yangu ni ya kawaida kabisa. Kuna kipindi unaenda madukani, ushazoea kitu kinauzwa shilingi 10,000. Mtu akikuona, Mrs. ROMA, Mrs. ROMA, mambo Unamuuliza, nataka hiyo kiasi gani? Unaambiwa 20,000. Imepanda lini? Kati juzi nilikuwa hapa 10,000 jamani. Kisa tu jina limetrend, umekuwa na jina hivyo, mtu baada ya kuuzia kitu kwa bei ile ile ya mwanzo anakupandishia. Kwa hiyo pia ni wakati mgumu. Alafu pia ile unatembea unakutana na watu, Mrs. ROMA mambo hivi. Yaani inanifanya naona kumbe wasanii wana wakati mgumu, ni haki yao kutembea, kujizibaziba. Kwa sababu yani wanakuwa unapata msongamano wa watu wengi sana. Kwani kwangu ni ngumu sana kwa sababu nimezoea maisha kawaida, afu ghafla unabadilika. Ni kitu kigumu sana kwangu.
Okay. Na hii ngoma ya Zimbabwe ni ngoma ambayo ROMA amezungumzia vitu vyake vyote ambavyo vimemtokea katika utekwaji ambao ulifanyika. Pengine kuna idea yako yoyote katika mistari yake ya ngoma hii?
Hapana. Sijaweka kitu chochote. Sina idea yoyote ambayo nimeweka katika hiyo nyimbo. Ni historia yake mwenyewe, amekaa chini, amefikiria, alichokiandika ndio hicho ambacho amekileta. Sijawahi kushiriki chochote katika hiyo nyimbo.
Lakini wakati wa uandishi wake ulishawahi kuona baadhi ya mistari ilivyokuwa akiandika?
Unaona, unapuuzia tu. Yaani hivyo, hadi nyimbo ikikamilika ukija kusikiliza unaona, kumbe hichi ndio ulichokuwa unakiandika. Hivyo.
Mara ya kwanza wakati unaisikia hii ngoma baada ya kumalizika kabisa, yani mara ya kwanza kabisa unaisikiliza, ulichukuliaje?
Hamna, nilichukulia kawaida kiukweli kwa sababu ameongea hadithi yake, vitu ambavyo vinamhusu yeye na vilivyomtokea. Sikuona ameongea kitu kibaya, yani kama katukana, kafanyaje, hapana. Ametumia lugha nzuri, ameelezea yaliyomkuta, ametoa shukrani kwa watu ambao waliomsaidia kumtafuta. Kwa niliona ni nyimbo ambayo ni sahihi na ni nzuri. Ndio maana nikamsupport pia hadi leo niko hapa naendelea kumsupport.
Okay. Katika ngoma zote za Brazil, na maana hamna idea ambayo umesha kutoa katika ngoma yake yoyote ile?
Hapana, mwenyewe anakuambia labda kuna kitu labda uliongea anakichukua, lakini mimi kwa mimi kukaa chini nikasema kabisa hapa embadilishe hichi, weka hichi. Sana sana labda ukiona mstari una ukakasi kidogo unamwambia huu hapana.
Hebu badilisha, tafuta kitu kingine, lakini sio kama anatoa kabisa eka hichi. Mwambie hebu hapana, kafikirie tena, eka mstari mwingine.
Okay.
Ehe.
Na wimbo wa Zimbabwe umeshausikiliza wote kabisa au umesikiliza tu kidogo?
Nimeusikiliza.
Mistari gani ambayo imekugusa sana ukisikiliza?
Ni mstari ile kwamba mke wangu na mama walinitafuta hospitali zote. Ni kweli tulifanya hivyo. Bado nafikiria kwamba je, nikifa mimi, watoto wangu, familia yangu italelewa na nani? Mama yangu ataangaliwa na nani? Ni vitu ambavyo ni vya kweli, yeye ndo msimamizi wa familia, yeye ndo kila kitu. Kweli akajitoa mwanga kama Watanzania wanavyosema, sijui wewe mwanaharakati, ongea sijui nini. Kiukweli akidondoka leo, Ivan analelewa na nani? Mama yake. Kwa hiyo vitu vingi sana ameongea, vitu vyake binafsi vinanigusa.
Okay. Na katika ngoma za Blazo ni ngoma gani ambayo unaipenda zaidi?
Kwa sasa haraka haraka nitasema Zimbabwe kwa sababu inagusa hisia zangu moja kwa moja. Nikikaa nikaisikiliza kwa makini naweza nikajikuta nalia. Ehe.
Okay. Turudi kwenye familia sasa. Roma ni mwanaume wa design gani kwako?
Hii sio kwa mara ya kwanza naongea. Roma ni rafiki. Ni rafiki, sio mume yule mume ambaye anatoa mamlaka fanya hichi fanya hichi. Ni mshikaji ambaye una uwezo wa kumtania, mkacheka wote. Mimi kwanza naweza nikwambia ni best yangu. Yaani na marafiki wa kike na manani, lakini Roma ni rafiki yangu ambaye naweza nikatoa huko umbea, mbea baba hebu nina kaumbea hivi, na kitu changu cha siri namwambia. Kwa kwanza ni best yangu wa kwanza, alafu wengine wanafuata katika marafiki zangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye karibu sana kupita maelezo.
Okay.
Kwa hiyo yaani ukiniambia ni mwanaume aina gani, mimi nitakwambia ni mshikaji wangu wa karibu. Yaani sijawahi kumweka kama mume. Yaani mimi namwekaga ni rafiki kwanza. Kwa hiyo ndio maana tunaishi vizuri kishikaji sana.
Na mna plani za kuwa na watoto wangapi sasa hivi?
Tutakaojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mnafuata ile sheria ya kuijaza dunia, sio?
Of course. Kama unaleta wanakuja 50, 20, 10, wacha aje.
Uwezo unao?
Kwa nini siwe nao? Si nililetwa duniani ili nije kuzaa kuongeza watu duniani.
Au sio?
Tazaa na yeye atatafuta kwa nguvu ili alishe familia.
Okay. Pengine sasa labda na leo umemsaidia Roma yeye kuja kutambulisha ngoma zake, yani umemsaidia kazi zake. Pengine wewe siku labda unajisikia kuchoka na nini ukamwambia ingie jikoni na yeye akusaidie kazi zako. Huwa anafanya hivyo?
Anapika, lakini anapika. Anapika. Ana vyakula vyake rasmi.
Anajua kupika nini? Sio anajua kuchemsha chai tu yule.
Chips, wali. Wali. Anaunga mboga. Anapika vizuri tu.
Sio mbishi mbishi.
Kwa ubishi. Ubishi asili yake, anaona ubishi wake. Ila ni sehemu yake, asili yake.
Okay.
Ila mbishi. Anaweza kitu akawa hajui, ukamwambia hichi hujui, fanya hichi. Akajidai anajua. Ndo kama hivyo ukamwambia ingie jikoni, anaweza akajidai leo nawapikia kitu fulani. Ukamwona anakosea ukamwambia je, hapo usitie nyanya, tie kitu fulani. Akamwambia wewe niache. Ndio huo ubishi wenyewe, akakupikia boko.
Okay. Okay. Turudi nyuma kidogo kwenye matatizo ambayo yalimpata. Ni kitu ambacho kilikuwa kiliwaumiza watu wengi na kiliwashtua watu wengi, hasa yeye mwenyewe alikuwa katika hali mbaya. Na baada ya yeye kupatikana watu wengine walikuwa wanazungumzia kwamba Roma kama amejiteka, Roma kama anafanya kiki, vitu na wewe ulichukuliaje yale maneno?
Maneno ya design hiyo yanaumiza kiukweli. Ukizingatia wewe unajua ukweli kwamba mtu hajafanya hivyo kiki, sijui hajajiteka. Kwa hiyo unakuwa unaumia. Unatamani upaze sauti umwambie kila mtu hicho unachokifikiria sicho. Kitu kiko hivi, ni asili iko hivi. Lakini haiwezekani, inabidi waache tu watu waongee kile ambacho wanakifikiria. Mwisho wa siku ukweli utabaki kwa ukweli na uongo utabaki kwa uongo, sababu huwezi kukaa ukaforce kila mtu aamini kile ambacho wewe unaamini. Ni ngumu sana kubadilisha fikra ya kila Mtanzania ukamfanya afikirie kile au aone kile ambacho wewe unakiona. Ni ngumu. Kwa hiyo na mwisho wa siku unamwacha kila mtu afikirie anachokijua yeye, anachokifikiria yeye. Basi ukweli utabaki kuwa ukweli. Kama ni kweli ndio hivyo, ni kweli alitekwa, sisi tunajua sisi na familia na ndugu na jamaa karibu. Ambaye amini unamwacha asiamini.
Okay.
Labda kimtokea mtu wake karibu ndo atakapojua kama hivi vitu vipo.
Okay.
Na baada ya Roma kupatikana na katika mazingira yale ya kutekwa, kuna hofu yoyote ambayo mlikuwa nayo kama familia baada ya yeye kuonekana? Na hofu kubwa ilikuwa ni nini?
Labda watarudi tena. Wanaweza wakarudi tena.
Sasa hivi ikoje?
Hofu bado ipo, sio sana. Maisha yanaendelea, tunamshukuru Mungu. Tunaanza kusahau sahau. Sio sana. Lakini kajofu bado kapo kwa mbali. Unaweza usiku mkafunga mlango ukahisi kama hujafungika vizuri. Labda kuna mtu anaweza kaingia. Lakini tunamshukuru Mungu, maisha yanaenda. Tunazidi kusali na kumuomba Mungu, tuzidi kusahau.
Okay.
Tuachane na hayo mambo, tuone yaliyopita tu, tuendelee na maisha mengine.
Okay. Ivan aliwahi kugundua au kujua chochote kuhusiana na issue nzima?
Baadaye tulikuwa tunamtania, kwani baba alikuwa wapi? Alikuwa anaona, si unajua mtoto anaona nini? Anajua tu alikuwa polisi. Sijui ni nani aliwahi kumwambia au katika picha picha zake kupita pita huko. Sasa baba alikuwa polisi unafanya nini? Ulienda polisi kufanya nini? Ni hivyo. Babake anamtania, kwani wewe uliambiwa na nani? Najua ulikuwa polisi. Tunabakisha hivyo hivyo juu juu, tunamalizanaga juu juu hivyo hivyo.
Okay. Mara kwanza ilikutesa kiasi gani baada ya babake kutoonekana na yeye alivyokuwa akimuulizia babake?
Ni ngumu unajua kuwa na mtu ambaye unaongea naye kila siku, alafu ghafla ndani ya siku 3 upate mawasiliano naye kujua alipo. Maana akisafiri unajua amesafiri yuko sehemu fulani na anakupigia simu. Kwa hiyo ni ngumu ujue mtu yuko wapi, anaishije nini. Inakutesa kiasi kikubwa sana, sio kidogo aisee.